Wewe usio na wasiwasi utapata we. Tena ndo nishaeka ahadi, niko foleni. Uko kwenye foleni ya zina wewe. Niko foleni, usije ukaniacha, niko foleni. Kama kuna watano mie wa sita. Yani kama utazini watano yeye umwekee hakiba wa sita. Hata kama kuna 20 mie wa 21. Na jamaa alivyo basi huenda akanywa supu maalum, anasema hii supu. Wazinifu huwa wana mambo. Katika mambo yao waliokuwa nayo mojawapo kupenda vitu vyenye kutia shahawa. Wewe ukiliona jitu linapenda supu sana na halina mke, lijue hilo ndilo hilo jambazi hilo. Wapika supu, wewe angalia wanaume tunavyowazongea huko. Hello tia, weka weka hapo mibarobaro mitupu hiyo, weka mijane kibao. Hello, mbona hujaniwekea supu yangu? Tia serwa. Maana anataka kamuumize mtu. Niwekee serwa, jaza tu kibao, magongoro sijutia, weka. Weka vitu. Akitoka hapo anakwenda kwenye supu ya tende. Akitoka kwenye supu ya tende kila pahala. Na wengine wanawake zao, basi wake zao hawapelekei supu hiyo, kwa sababu wakati mwingine unaambiwa unachokula we na mkeo wale. Hapa pana maana mbili. Ukinywa supu mpelekee mkeo supu, lakini wakati mwingine unaweza kunywa wewe na mkeo ukampelekea. Kwa nini? Unaweza ukanywa ukawa hukubahatika kumpelekea, lakini ukampelekea usiku. Mmenifahamu? Mmenifahamu hapo? Mumeo kwa anaweza akazunguka akanywa supu, wewe ukawa hukunywa, lakini akakuandalia supu akakuletea, tena ukanywa tamu wewe zaidi kuliko yeye. Mmenifahamu? Tizama wanavyoniangalia. Nataka mnifahamu. Tuko pamoja eh? Sasa mume anatakiwa lazima anachokula yeye na mkewe ale, lakini tena isiwe kazi, mengine inabidi mvumilie, lakini inatakiwa lazima huduma ya chakula ipatikane kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyomjalia.